Naona siku yako inakuwa fupi sana. Una kipindi hiki cha Jalango with the Money kwenye runinga ya KTN, unakizungumziaje na ndicho ambacho kimemfanya labda Mwakideu kukutaja kuwa mtu mkarimu?
Sio hata ukarimu ati kipindi Jalango with the Money. Ukiona ile kipindi hata sio kuhusu pesa. Ni ile kuwapa vijana ile nafasi ya kwanza. Unajua kipindi kimegawiwa, kuna the hit ile ya pesa sasa. Swali ukiwa unajibu.
Ama unapewa senti unakwenda nunua chochote utakachookota.
Ndio. Unajua pale wanapojibu zile maswali wanajifunza. Niko na kitengo kinaitwa Entrepreneur of the Week. Wanashindana katika kubuni biashara. Unanipata? Alafu kuna Next on Stage kupatia wasanii chipukizi nafasi ya kupata airtime katika televisheni. Ni kipindi ambacho ni ya kuhamasisha, inspiration na just kama mimi nilipata nafasi, mimi pia wacha nipatiane nafasi.
Jalango with the Money kipindi maarufu sana, Maisha Asubuhi kipindi maarufu sana. Nakuuliza hili swali nikiunganisha hivi, ukija Nairobi mara yako ya kwanza ulipokelewa na nani na uliishi mtaa gani?
Mimi nilikipokelewa na Nairobi yenyewe. Nairobi ilinipokelea ikaniambia, mzee wangu nikitoka nyumbani nilikuwa nimemuuliza, jamani, ningependa kwenda college. Mzee hajawahi cheka hivyo. Manake hata shule ya upili aliteseka sana kunilipia school fees. Manake tulikuwa tu familia ya kawaida tu. Alafu shule yetu ilikuwa unaweza leta chochote ikatumika kama karo.
Karo, maembe, matofali, kuni,
Ulete kuni, ulete mayai, ulete chochote kule. Unajua sasa baba alitafuta vitu vingi ambavyo hazikuwa pesa. Sana sana kuni. Nilipomujulisha kwa ningependa kwenda college alicheka sana. Akasema, mwanangu umejionea jamani. Nitatoa hali si hali.
hali si hali.
Na hali halisi ni hauendi college. Siku moja akaamka akanipa shilingi 700 tukiwa Homa Bay, shati mbili na longi mbili. Akaniambia nenda college, nenda uwe mwanaume. Ndio hii dakika hii tunazungumza na wewe. Ndio.
Kwa hiyo ukaja Nairobi vivyo hivyo, ukaanza maisha.
Sikuwa na mtu wa kunipokea. Ndio.
Mtaa gani huo?
Mathare ndio ilikuwa mtaa wangu wa kwanza, kisha nikaenda Kware, Embakasi, Mukuru kwa Njenga.
Mathare.
Kuna slama hii ni juu huko.
Sasa hivi naambiwa unaishi ni Karen ama ni Muthaiga unaishi?
Mimi niko tu. Niko tu.
Haya Jalango, huko tu.
Niko tu jamani. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaishi Nairobi.
Namshukuru Mungu.
Na wakati huo Jalango ukikanyaga bwana, hata nauli ilikuwa balaa. Ndio maana unasema unasaidia vijana angalau kuwamotisha.
Ndio.
Sasa hivi Jalango ni mtu akiamua Benz leo, akiamua Prado kesho.
Inakuwa namna hiyo, inakuwa namna hiyo. Nina magari, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nina magari mengi. Magari sio shida tena. Ni mengi, ni mengi.
Shida ni kuyaendesha yote kwa wakati mmoja.
Ndio. Lakini asubuhi pale tukiwa nyumbani namjulisha yule mfanyikazi wa pale nyumbani aziakishe zote zingurume, injini isije ikawa butu.
Dono atahakishe zote injini isishike kutu.
Anaziakisha manake isishike kutu. Alafu hata njia nyingine ya kuziakisha zote ni ajui nitataka kutumia gari.
Kutumia gari.
Sasa nikishaingia kwa moja atazima hizo zingine baadaye.
Kwani maegesho yako ni kama kilomita ngapi bwana, ekari ngapi?
Ni parking inabeba gari 10, 12, 20 hivi. Ndio.
Kazi yako ya kwanza unaikumbuka ulioifanya na ulikuwa unapewa pesa ngapi?
Nilikuwa kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuitoa, ilikuwa Capital Fish Kenya Limited huko Homa Bay. Ilikuwa ni scales ya samaki inaitwa nini?
Mapenzi yale. Unaparuza samaki wale.
Unaparuza samaki. Kazi yangu ilikuwa ni kuparuza samaki, uvuvi kule nini, hizo ndio zilikuwa zangu. Nikiwa nalipwa shilingi 60 kwa siku.
Mwaka gani huo?
2003 4 Shilingi 60.
Shilingi 60. Watu toka mbali.
Tena sana.
Tena sana.
Lakini ulikotoka isiwe kigezo cha unakoenda. Kila siku unapopata nafasi fungulia wengine.
Mbali na hivi vipindi kama Jalango the Money, kuna miradi gani ambayo unafanya kurejesha shukrani katika jamii na kuwainua wale vijana?
Mimi ni ambassador wa Ahadi Trust. Ahadi Trust ni ile shirika ambayo inapigana na funza na umaskini. Sio funza peke yake, tunaenda mashinani, tunawatibu walioathirika.
Baada ya kuwatibu tunawatafutia biashara, tuna kitu cha kuwahikimu. Hiyo ndio njia moja ya kusema shukrani. Apart from hiyo, niko na shughuli mpya inakuja inaitwa The Green Team. Unaiona ile suti yangu ya green? Nimekuwa nikiuliza baadaye nitafanya nayo nini. Sasa tunataka kupanda miti milioni 1 na vijana, nitashonea vijana 300 suti kama ile. Sasa utawaona Jalango 300, kila mmoja akiwa ameibeba mti mchanga tayari kwenda kuiweka mchangani. Inaitwa The Green Team.
The Green Team.
Inakuwa shughuli kubwa sana katika kila county.
Kila kaunti.
Tutapanda miti karibu 20,000. Ndio.
Huwa nakusikia redioni ukisema kwamba mji wa Kisumu na Nyanza kwa ujumla wanajua watu watatu, Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Raila na wewe.
Ndio. Na mimi.
Nilifikiri ni udaku hadi majuzi wakati wa mchezo ule Gor Mahia na Muhoroni, nilikuwa nawe mjini Kisumu.
Kwa mpigo, kwa mpigo, kwa mpigo, kwa mpigo, kwa mpigo nakwambia.
Unakubalika. Na siku hiyo pia nilikuwa na Jafeth Ahulia, huyu meneja wa mauzo wa SuperSport, akanambia jioni kitu kilimdanganya atembee na wewe, alipata tabu.
Ndio. Itakuwa shida kwanza kama security team yenyewe haikujui au atakunyanyua uwe mbali na mimi. Lakini huwa sipendi vile. Sipendi, mimi hupenda kushirikiana na mafans wangu, lakini
Jalango, una security team wewe?
unajua kuna wakati inabidi, kwa sababu mafans wangu wengine ni watu wa fujo sana. Wanaponiona sasa amebeba nini, hata sio silaha, ile raha tu, raha yake yenyewe.
Na uwezi jua kabeba nini, anaweza kuja na silaha. Kina dada wanakukumbatia na nini.
Jamani, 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 wanadada, nimeoa jamani, nimeoa, nimeoa. Nipatieni nafasi nifurahie ndoa.
Hivi nimeona umaarufu kama huu Jalango, na nimeona watangazaji, waandishi wa habari, waigizaji wameishia kuingia katika siasa. Umewazia hilo wana jamaa Kisumu anasema?
Sana, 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 sana. Kwa sababu Mungu amenipa nafasi ya kuwa katika mistari ya mbele kutetea na kuwa kielelezo kizuri ya jamii. Na naona itakuwa nafasi nzuri sana kama ninaweza kuzungumza nikiwa katika ofisi ya kisiasa. Na hapa nakwambia, na sio utani. 2022, 2020, 2017 bado nitakuwa napima unga na maji. Pia umaarufu wako katika redio na televisheni isije ikakudanganya kuwa pia ndio mapenzi ya mwanakura, unajua.
Usikudanganye.
Lakini shapiga maji na unga kwa pamoja hivi.
Usinisahau lakini wewe.
Yaani sitakusahau ndugu yangu. Kuna kazi nyingi nikishaingia kwa ofisi, kuna kufagia, kuna kubeba maboksi, kuna
Unanifurahisha kweli Jalango. Alafu angalia, kuna kijana nakusikiza sasa hivi pia naye yuko katika kule ulikotokea, mazingira yale ya umaskini, mazingira ya ufukara, na anaona Jalango has made it. Hivi unamwambiaje, unamshauri nini?
Wewe ni maskini tu kwa akili yako. Ukitoa umaskini akilini mwako, wewe ni tajiri tayari. Pale kwa kukubali kuwa mimi niko katika mazingira duni na mimi sitakufa hapa katika hii mazingira duni. Kutoka pale na kujituma. That's the only thing. Don't wish for anything. Usije ukatamani tu chochote kile. Toka nje, tamaa si nzuri. Kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Toka nje ufanye kazi.
Wengine wanafikiri kwamba Jalango yule achekesha tu, ni mtu bwege yule. Safari yako ya masomo vipi? Unajua Jalango kasoma bana.
Unajua bila masomo pia inakuwa ngumu zaidi. Lazima uende. Mimi ni mtu nimeenda shule ya msingi, shule ya upili, Lake Primary School, Homa Bay.
Ya msingi aitwaje? Wapi? Ya upili?
Nyang'oma Boys Secondary School for Sons of African Gentlemen, PO Box 23, Bondo.
Nyang'oma.
Nyang'oma.
Alafu
Alafu chuo kikuu niko na degree shahada 3 sasa hivi. Shahada 3. Moja iko tu kwa akili. Shahada yangu ya kwanza ni ile ya barabarani, ile ya unajua unaweza kuwa umesoma lakini unapotoka nje ikusaidii.
bure kabisa.
So I first graduated, nilihitimu kwanza barabarani. Hiyo ndio hiyo degree ambayo kila mtu inafaa kwenda.
Knocks of life.
No, Hard Knocks, the school of hard knocks.
Yeah. Hard knocks.
Hiyo ndio kwanza. Ukishahitimu hiyo mengine atafuatilia. Kisha nikafanya biashara na theater arts. Ndio.
Angalia Jalango, umetaja wazazi wako na kule ulikotoka na nauli ile ya 700 alokupa na mashati mawili kuja mjini. Hivyo wazazi wako hapo na unaambiaje?
Mungu ailaze roho yake mahali peponi mzee wangu. Manake katika zile shughuli zangu za kutafuta, hata baada nikuja Nairobi, baada ya kupata kazi tu hivi, ilipata kama mzee tayari ana maradhi mwilini na sikuwa na pesa ya kumpeleka hospitali ule wakati.
Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mama yupo, mama amefurahi sana, haikosi chochote yule.
Anaitwa Minani?
Minodi. Unajua pale nyumbani naitwa Odiwuor. So wanaikata Minodi.
Odiwuor Minodi. Anaitwa nani?
Roslyn Awiti yuko nyumbani game ya Ladudi.
Yuko wapi sasa hivi? Unamwambiaje mama?
Mama nakupenda tena zaidi.
Familia yako hapo, labda ndugu zako, jamaa zako?
Ndugu zangu watatu niko nao, alafu dadangu, wote watu wakubwa, wote wameoa. Ndio.
Jalango tumuone wapi tuseme miaka 5 10 ijayo Mwenyezi Mungu akijalia? Maana mwenyewe ushagusa mambo ya siasa.
Jamani, gavana wa Siaya, gavana wa Kisumu, gavana wa Homa Bay, gavana wa Migori. Manake mimi unajua naweza simama popote. Unajua Nairobi, nataka kurudi nyumbani.
Mbona utaji Nairobi? Mbona utaji Nyeri?
Nataka kurudi nyumbani ni washukuru walionipa nafasi na wakuniamini wa kwanza.
Kwa hiyo magavana wanakusikiza sasa hivi wa Kisumu, Siaya, Homa Bay, tumbo joto.
Wakue waingize tumbo joto zaidi. Wakue, yani nitakapoamua ni wapi.
Waogopi.
Mimi nakwambia Ali, nitakapoamua ni wapi.
Wataanza kupangia njama bwana.
Wewe chukua virago vyako vifunge na utoke katika ino kiti, si yako tena. Ndio.
Nashukuru sana kusema nawe Jalango. Tukiagana kuna jambo labda unamwambia msikilizaji wako Jalango ambalo labda hajui bwana kumhusu Jalango, anakusikia tena nakuona. Naulize hili swali makusudi, kuna msikilizaji mmoja nafikiri alipiga simu mwanadada kwenye hali halisi. Alikupa tabu sana Jalango.
Akinitaka. Ningewawacha tu na msemo ambao wahenga wa kusema, inasema maisha sio kiatu, usiseme unajaribu, na ndoa sio supu, useme unaonja.
Eti nini, maisha sio kiatu?
Useme unajaribu, na ndoa useme unaonja.
Sio supu.
Ukiamua kuingia, ingia mzima mzima. Na sio wote ambao wanavaa koti nyeupe ni madaktari. Wengine wanauza nyama kwa buchari. Na kama wewe tu, sio kila mtu anavaa miwani ni mwalimu, wengine ni fundi wa saa.
Kwa hiyo koti lako ili wewe si daktari Jalango wa kweli.
Asante sana.
Wapenda chakula gani Jalango?
Ya, mimi nitengenezee ugali, nyama na sukuma, tutakuwa sawa.
Samaki hamna?
Samaki nampenda, lakini napenda nyama sana.
Nyama sana.
Marehemu mbuzi nampenda zaidi.
Chambilecho guru wana bin wana akisema marehemu mbuzi.
Marehemu mbuzi tutamkula choma, tumkarange, tumtumbukize.
Aha.
Ndio,
Shukrani sana Bwana Jalango kusema na Radio Maisha kitengo hiki cha Gwiji. Tunakutakia kila laheri na ufanisi, na tafadhali wasikilizaji wametia kwenye shajara ile diary leo kwamba umesema utakapoingia kwenye ugavana Hassan atakuwa anafungua maboksi pale na mlango.
haina shida.
Asante.